Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli mambo yanayotokea katika jimbo la Pwani ni mambo ambayo ya kuleta hamasa kubwa sana katika mji huu wetu wa Pwani. Na hii ni dhulma ambayo kuwa kwanza tujilaumu sisi wenyewe, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunaoyataka sisi wenyewe hizi dhiki. Tunapochagua viongozi hawaangalii jamii zao mustakbal ukoje. Kwa mfano, angalieni Garissa. Garissa ni wao wenyewe wanaendesha kaunti yao na kuinua jamii zao. Angalieni Kisumu. Sasa mimi kitu ambacho nauliza kwa mjombangu Zahur, hususan kama sehemu yetu ya Mombasa, gavana Mombasa, haoni hizi kaunti nyingine vile zinavyo wainua watu wao? Njoo Mombasa, kuna Talanta Taifa. Kuna Talanta Taifa, gavana angelichagua hata kama ni mawaziri watatu, ndugu yetu Goshi. Kuna wengi ambao wanastahili kuweko pale, na si ati hakuna ambao wana uwezo huo. Talanta Taifa wako maward administrator mjombangu Zahuri hamna, ambao ni Talanta Taifa wenyeji dignity, na hili Mheshimiwa Abdulswamad walijua. Kwa hivyo kwanza gavana angalia kaunti nyingine vile zinavyokwenda. Mombasa na Lamu ndio kwenye matatizo. Angalieni Lamu, mawaziri ni kina nani? Mombasa mawaziri ni kina nani? Jamani, hebu jamani, hili mimi nashukuru takriban wiki yale michakato ambayo tuko nayo ya kuhamasisha vijana kwenda, kama amefikisha miaka 18 kwenda kuchukua kitambulisho, tuko na mikakati hiyo, tunapeleka vijana, tunahamasisha vijana wende wakakate kadi za kura. Twashukuru, japokuwa hatuna sponsor wa kutusponsor zoezi hili, lakini tuko katika mbio hizi tunaendeleza, na tumeanza Jomvu, Changamwe, Kisauni, alhamdulillah, na watu wamekumbatia kwa ukaribu sana, kwa sababu tumewapatia faida za upigaji kura na kuchagua wenyeji. Hususan hili jambo nampatia ndugu yangu Sharifu na ndugu yangu Mohamed Mbwana. Lazima mulete hamasa miaka, mtoto ambaye amefikisha umri wa miaka 18 achukue kitambulisho, ambaye hajachukua kura ende akakate kadi ya kura. Hii hapa tutafaulu ndugu zanguni. Leo tuangalieni kaunti nyinginezo. Wewe niambie hapa jamii ambazo ziko hapa ni mawaziri tu. Angalia waziri wa tourism anaendeleza nini ndani ya Mombasa? Utalii uko wapi ndani ya Mombasa? Anaendeleza nini waziri wa tourism? Waziri wa trade anaendeleza nini? Hamna, kwa sababu hana uchungu na hapa. Hata nini afanye jambo la kwenu watu hapa, na yeye si mwenyeji wa hapa. Huoni shida hii jamani? Waziri wa miundo wa ardhi ni nani? Waziri wa michezo ndani ya Mombasa ni nani? Haoni viwanja. Sasa ndio wale twayazungumza na mjomba wangu Zauri. Hebu angalieni kaunti nyinginezo, Turkana, wa Ukambani, angalia Kisumu, angalia Nyamira, angalia zile kaunti mawaziri nkina nani? Wewe mheshimiwa gavana wetu wa Mombasa, huyaoni haya? Watuwekea watu ambao wanatudhuru pakubwa sana. Leo waziri wa michezo mwenyewe tournament zote zimefanywa, hata zile finali humuoni, ameingia mitini. Kwa sababu nini? Hana wasiwasi. Si mwenyeji, hana uchungu na hapa. Ndio yale mjombangu Zauri anatuambia, angalieni mfano wa Garissa, angalieni mifano wa Kisumu, angalieni mifano wa wapi? Wa Rift Valley, kaunti zile ni kina nani wanaoendesha zile kaunti? Wao wenyewe. Kinachotushinda sisi Mheshimiwa Abdulswamad ni nini? Kwa sababu mwahitaji kukalia madaraka na uoga. Mbona hamulete hamasa kuhamasisha watu wenu wakakate kura, wachukue vitambulisho? Hamasa hiyo hamuna fikra hizo Mheshimiwa Abdulswamad. Talanta Taifa sahihi sisi tunajikakamua kuhamasisha Watu wetu. Hata ndugu yangu mmoja yuko nje anaambia zoezi hilo profesa, mkifaulu wallahi mtaleta mabadiliko ndani ya Mombasa. Nashukuru. Na mjombangu Zauri anasikia uchungu sana, kwa sababu ili jambo latia uchungu kuona mtu hana uchungu na mwambao. Lakini leo wabunge wetu ukiwauliza wakwambia oh, sitwenda na chama, chama chatumaliza. Na nyinyi ni wanathi, kwa nini masala haya hamuyaoni kama watu sahihi upepo sio huo? Lamu, Mombasa ndio kwenye matatizo ndugu zanguni. Lakini nikija kwa ajenda yangu ambayo ni muhimu zaidi, niliwaambia juzi kuhusu masala ya Buxton. Ardhi ya Buxton ilikuwa ni ardhi ya municipal. Municipal ikaja county government. Leo twamuhoji waziri wa ardhi ndani ya Mombasa Bwana Mado, ni watu wangapi walikuwa wakiishi Buxton leo wamepata zile nyumba? Hamna. Na ile ardhi yamilikiwa na yule yule mwekezaji aliyejenga zile nyumba, amepata lizi ya miaka 99. Bwana Amado, tupe ukweli wa mambo. Na mimi nashangaa pale pale Buxton palikuwa kuna mtu ambaye ameathirika, ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia akawa seneta, ambapo kuwa huyu ndo angalikuwa mtetezi wa ndugu zake wa Buxton, lakini leo yeye pia naye ameingia mitini huyu seneta. Kama wewe ndio ulikuwa mwathirika wa Buxton, Mheshimiwa Miraji, vipi huwazungumzii wana Buxton? Ukweli uko wapi Mheshimiwa Miraji? Kwa hivyo ndugu zangu wa Buxton, mmepata hasara. Kama leo yule ambaye alikuwa kwa watetee nyinyi yuwakimbia, alafu wakati wa election yuwataka kura zenu nyinyi, kwani nyinyi mtampa kura huyu wana Buxton? Kwa sababu ni kitu cha kutia uchungu kama nyinyi wana Buxton, na huyu ni mwenzenu ametoka pale pale Buxton, Mheshimiwa Miraji, leo yuwakimbia, pala siri gani hapa? Kwa sababu alichokuwa kikitaka shakipata. Leo hana haja na ninyi. Nyinyi atawafuata wakati wa election, awaombe kura nyinyi wana Buxton. Kama kweli Mheshimiwa Miraji ni mkweli, angalisimama na wana Buxton. Na ndugu yangu Shahbal aliapa ya kwamba wana Buxton atakapojenga zile nyumba atawapatia nyumba, atawaregesha. Leo Mheshimiwa Shahbal, ukweli wako uko wapi? Ndio yale aliyosema Mheshimiwa Abdulswamad, alama za mtu mnafiki ni tatu. Leo wana Buxton, mama zetu, ndugu zetu wanadhalilika. Mheshimiwa Shahbal, umeingia mitini, mbona huyazungumzii tena masala ya wale waliotoka Buxton? Kuyazungumzia watarejea vipi katika nyumba? Mheshimiwa Shahbal, ulikuwa unahadaa wana Buxton, kesho utakuja tena kuambia nini wana Buxton wewe Mheshimiwa Shahbal? Na vichuzi wako, kwa sababu ni jambo la kutamosha. Leo kina mama miezi mingapi uliwapata pesa za kwenda kuishi, alafu warudi mpaka leo ushawaongezea pesa za kuishi na zile nyumba nyinginezo. Mheshimiwa Shahbal, wewe hapa kama Mungu ni mjombako Mheshimiwa Shahbal. Mimi niko na Mheshimiwa Miraji kwa sababu yuko ndani ya Senate. Mheshimiwa Miraji leo wakimbia wana Buxton, Mheshimiwa Miraji, kesho wataka kura za wana Buxton. Mheshimiwa Miraji, huna haya. Mheshimiwa Miraji, huna haya. Basi hizi kope zinaumbwa mtu awe na haya. Mheshimiwa Miraji, kesho utataka utazunguka wataka kura za wana Buxton. Wana Buxton, akili kichwani mwenu. Huyu si mwenzenu, ashapata lakini hajapata. Kama angekuwa anapata angelikuwa mpate kikiti cha maisha, lakini kikiti miaka miwili sasa. Bado miaka mingapi? Bado miaka miwili, mwaka wa tatu election. Mkimregesha nyinyi wana Buxton, sijui nitawaona vipi mimi, kwa sababu huyu ndo ambaye angalikuwa na sauti kwenu nyinyi, Mheshimiwa Miraji. Lakini Mheshimiwa Miraji ajua mwenyewe alichopewa, kinyango aliopewa. Leo wana Buxton wanadhalilika kwa masala haya, na yeye ni mwathirika wa Buxton. Huoni shida hii? Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba kila sehemu kuna watu wao. Kuna ndugu yangu mmoja yuko Uingereza ananiambia kwamba profesa, tunaona mambo mengi unayazungumzia, lakini hawa ndugu zetu Wasiojiweza wenye mahitaji maalum disabled ni vipi? Mimi nikamweleza ya kwamba kuna ndugu yetu, dada yetu mmoja anaitwa Maria Fernandez, ana hamu na gamu ya kusaidia ndugu zake walemavu, lakini hana uwezo. Kwa hivyo anahitaji msaada Maria Fernandez, ya kwamba mwenye wheelchair, mwenye vigongo vile vya kutembelea, anaomba dada yetu Maria Fernandez, kwa sababu yeye pia ni mtu mwenye mahitaji maalum na yeye pia anawaombea ndugu zake. Je, mwenye imani yake, mwenye imani ya kumsaidia Maria Fernandez, tunaomba amsaidie, asaidie, kwa sababu kuna wengine vigari vyao vimevunjika, kuna wengine hawana miti ya kutembelea. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunamwombea dada yetu Maria Fernandez asaidie hawa ndugu zake wasiojiweza. Kuna wengine ni blind kabisa. Kwa hivyo msaada huu jamani, tunauomba, mimi nauomba kwa niaba ya dada yetu Maria Fernandez, kwa sababu leo kama Mombasa wabunge wenyewe wameshindwa, na kuna viongozi wa walemavu ndani ya bunge la kaunti, lakini kimya. Kwa sababu wako na mwakilishi wao. Hawa wawakilishi, huyu mwakilishi wa walemavu yuwasaidia nini walemavu? Sasa ndio matatizo, na hili ndio jukumu anaomba ndugu yetu, dada yetu Maria Fernandez, kwamba akapata wheelchair hata kama ni 10 ni ngapi, zitawasaidia ndugu zake. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba mimi nasikitika sana, nasikitika sana. Leo tunaona wageni ni wengi sana ndani ya Mombasa na Lamu, lakini waziri bado niko pale pale, waziri wa tourism na ambaye ni waziri wa trade ndani ya Mombasa County amewajibika kiasi gani ndani ya Mombasa County? Kwa sababu hatuoni utalii, hatuoni wafanyibiashara. Leo utaona biashara, mtu amefungua duka yu alipa leseni na mbele yake kuna watu wanauza. Kitu chengine cha mwisho ndugu zangu nikimaliza, inspectorate ndani ya Mombasa County wamebadilisha tactics ya kuingia kwa maduka na kuchukua kitu kidogo. Wengine hutumia pikipiki. Wakishaona pikipiki mwenzake yuko nyuma anachukua, anaenda anachukua pesa hapa na pikipiki anaenda. Kuna wengine wako na gari. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad na Mheshimiwa Francis Thoya, haya tunakwambia tushafanya uchunguzi wetu. Inspectorate wengi mafisadi. Kwa sababu leo angalia hizi pikipiki nyingi hapa within town zinazunguka na maskari wa inspectorate wengi wanaingia kwa maduka kuchukua pesa. Na kuna wengine wanaingia vibanda vya chakula wanawasumbua kina mama wakichukua pesa. Hili twakwambia Mheshimiwa Abdulswamad na Francis Thoya, kwa sababu wajita Magufuli, tunataka kuona kazi imefanywa, kwa sababu kina mama wanakata leseni. Vipi mama hangaishwa ambaye sijui huna sindano, sijui huna chanjo, sijui, ili mradi atoke pesa. Maofisi ya mabasi yanatapeliwa pia mapeni na anakata leseni na hao askari wa inspectorate. Jamani, kwa hivyo corruption ndani ya county government ni kubwa ndugu zanguni, tunaomba na Mheshimiwa Abdulswamad, iga mfano wa kaunti nyinginezo. Angalia Kwale ni wao, Kilifi ni wao, Mombasa kitu gani kinachowafanya ninyi mnawadhuru watu wenu? Leo ni aibu ndani ya Mombasa kaunti hii kuona hata jamii ya Talanta Taifa hamna hata mtu mmoja, hata maward administrator hamna. Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Abdul, tena wewe mwenyewe kwa kauli yako tukikunukuu ndani ya Magongo ukisema watu wa Magongo hawakukupa kura. Mheshimiwa Abdulswamad, watu wa Magongo hawakukupa kura. Wewe ndugu yangu Goshi, Mheshimiwa Abdulswamad mulimpata kura, mkumpata kura, mulimpatia kura, na leo amekunyima hata uwaziri Mheshimiwa Abdulswamad, kwa vile wewe ni Talanta Taifa. Tusemeni ukweli, leo Mheshimiwa Abdulswamad huna haya Mheshimiwa Goshi kutembea kote na kukuuza ndani ya Changamwe, wamnyima hata uwaziri, wampata waziri wa michezo asiyewajibika wala asiyejua michezo. Shukran sana. Salamu alaikum.